Dada wa taifa Mange Kimambi ametoa kichambo tena kwake Lulu Diva, Gigy Money pamoja na Wema Sepetu. Hata kama hayupo kwenye huo mchezo, lakini ni lazima ahusishwe kwa sababu story ya kwanza ilikuwa ikimhusu Wema Sepetu na Lulu Diva kwamba wana uhusiano fulani vyama urafiki wao sio wa kawaida, kwamba kuna jambo lao ambalo linaendelea huko chini chini. Ni habari ambayo wao wenyewe hawakuipokea vizuri, and of course hata watu wengine pia walisikitishwa na hiyo habari kwamba Wema Sepetu inakuwaje anakuwa na mahusiano ya jinsia moja na rafiki yake Lulu Diva. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wanasema watu ni marafiki kweli kweli, kumbe chini yake kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa ni story ambayo ilikuwa kubwa, lakini tukamuona namna ambavyo Lulu Diva juzi kati hapa alilia kweli kweli kwenye interview ile ya My Truth kupitia kwenye application ya Wema Sepetu. Alilia kweli kweli, akasema ni vitu ambavyo anazushiwa sio vya kweli, watu muangalie vitu vya kuzungumza, sometimes inakuwa vinamuumiza mtu pale anapovisikia. Na alizungumza kwa jaziba kweli ama kwa masikitiko, na ni kama wengi walimuonea huruma na kumwambia pole, Mange Kimambi sio mtu mzuri na kadhalika. Sasa kuna issue ambayo imetokea, yes, katika birthday party yake Gigy Money. Kuna tukio ambalo lilifanya Lulu Diva pamoja na huyu Gigy Money, kitendo cha kulishana keki kindegendege, alafu wote wao wa kike. Unafahamu mara nyingi sana kulishana keki kindegendege, yani vile vya mdomoni domoni, mara nyingi huwa wanafanya wapenzi, yani mtu pengine jinsia moja kwenda jinsia nyingine, yani watu wa jinsia tofauti tofauti ndo wanafanya, especially wapenzi, ndo hapo labda mtaeleweka kudhihirisha penzi lenu. Lakini ikiwa ni watu wa jinsia moja kama ilivyo kwa Gigy Money pamoja na huyu Lulu Diva walivyofanya, watu wengi sana pia hawakukipenda iko kitendo, akasema jamani, nyie mambo ya uzungu mnayaleta huku, hata huko kwa wazungu wenzenu sio kihivyo. Mara nyingi sana wanafanya hivyo wakiwa na ni mtu na mpenziwe. Sasa nyie mnafanya hivyo, mnatufundisha kitu gani? Alafu isitoshe Lulu Diva ni mtu wa kwanza kulia ukiambiwa vitu kama hivyo. Sasa hiyo kijamii yetu haiko sawa, na mtu ukifanya hivyo ni lazima tu mtu atakufikiria vingine hata kama sivyo. Kwa hiyo sasa Mange Kimambi kumbe alipata vizuri ile interview ama kile kipindi ambacho alikifanya Lulu Diva, akawa analia kweli kweli kuhusiana na kuzushiwa juu ya urafiki wake na Wema Sepetu kwamba ni watu ambao wanafanyaga mambo fulani hivi. Sasa alilia. Sasa Mange Kimambi wote wakasema Mange Kimambi subiri akusikie huko, hatoweza kuliacha hili jambo. Na ni kweli Mange alikuwa anasubiria tu nianzie wapi. Sasa akaichukua ile video ambayo inamuonyesha Gigy na Lulu Diva wakiwa wanafanya hivyo. Yes, wanalishana keki ndege ndege, alafu wote ni wa kike. Alafu akaandika caption hapa kusema kwamba nikiongea mnalia mpaka kamasi zinawachuruzika. Wakati hivyo public mnafanya mambo hayo. Sasa je, kama ikiwa hapo hamuogopi kitu, private huko inakuwaje? Si ndio mnajiachia zaidi na mengine tusiyojua mnayafanya. Alichokifanya ni kuongea hivi, ni kuandika hivi, alafu nikiongea wanalia mpaka kamasi zinawachuruzika, wanadai na wachafua. Kwa mtu mwenye akili inabidi ajiulize tu, kama kwenye public na makamera mtu anafanya hivi, je akiwa private? Ukipata jibu ndo utajua. Kwenye Mange Kimambi hapo huwa tunawachafua, naamini huwa tunawachafua au tunasema ukweli. Sinaga time ya kumsingizia mtu kitu. Nikiwaambia kuna hapa kuna vitu ambavyo amevizungumza siwezi kuvisema kwa sababu vina ukakasi kidogo, lakini kile ambacho amekimaanisha kwamba vile alivyokuwa anaviongea, na mara tu baada ya kumuona Lulu Diva anazungumza vile kwa kusikitika, na hata Wema Sepetu naye aliweza kuirepost ile interview akasema da, yani naye iko kitu yani hakijampendeza, yani urafiki wake na Lulu Diva kuhisiwa kwamba ni watu ambao ni wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, unafahamu. Kwa hiyo ni yani vile viliwaumiza watu wote. Sasa Mange hapa akasema akiongea watu mnajifanya mnalia, mnafanya nini, mnaanza kumsema Mange Kimambi anawachafua watu na kadhalika, wakati hapo vitu kabisa vina happen vyenyewe vinajionyesha. Na akasema inabidi kila mmoja ajiulize kwenye akili yake, kama kwenye public, yani hadharani kabisa mbele ya makamera watu wanafanya hivi bila aibu yoyote, kulishana keki kindege ndege na wote ni wa kike, ikiwa private je ni vipi? Afu akasema ukipata majibu ndo ujue kwamba yeye hanaga, yani hanaga mambo ya kuwamsingizia mtu ama kumchafua, bali huwa wanasema ukweli kabisa. Anakuambia sinaga time ya kumsingiziaga mtu, ina maana kitu chochote anachokisema yeye ni cha kweli. Kwa hiyo huo ni uthibitisho kutosha kwamba Lulu Diva pengine na Wema Sepetu ni kweli wanafanya vitu hivyo, na huyu Gigy Money naye ameingia huko, ama ni vitu gani ambavyo vinaendelea. In short, yani kabla Mange Kimambi kuzungumza hivi, hiyo clip ilivyosambaa, kila mmoja akasema jamani, huu sio utamaduni wetu. Haya mambo hata kama ndio Tena ama ni vipi, ama ndo ushoga ama nini? It is too much. Afu Lulu Diva watu lazima weka Lulu Diva siku hizi yani umekuwa ukijiachia sana. Sababu ukitazama hata hiyo nguo ambayo amevaa Lulu Diva jamani, nguo za ndani zote zinaonekana. In short, kwenye party na ni mastaa huwezi ukavaa kishamba shamba, lakini ndio hivyo, sometimes unatakiwa uwe na kiasi ukijijua kwamba hii ni kioo cha jamii. Sasa wengi sana wali comment hapo, unaona walimsema sana Lulu Diva na kumwambia wewe juzi tulitoka kulia hapa na Wema Sepetu mkasikitika kweli kweli. Leo hii tena ndo vile vile ambavyo mmevifanya, unaona. Huyu alicomment akasema huyu si alitoka kulia juzi, alafu what is this? That shame on them. Yani kwamba alitoka kulia juzi alafu hiki ni kitu gani sasa kinachoonekana hapo? Akasema aibu kwao. Jua kitendo cha kukisikisi. Na ndio maana hata watu wakiona mfano kipindi kile nani Ufaima alionekana kimkisi mtoto wake afu ni wa kiume mdomoni kabisa, tu akasema jamani sio afya. Sio afya kukisi kisi wewe na bebe wako. Unaona kesi mengine lakini sio mtoto, inakuwa sio afya. Can you imagine mtoto wako tu ni sio afya. Sembuse mwanamke mwingine mkubwa kabisa. Na hata nani vile vile nani huyu Queen Darling naye alikuwa anaonekana kimkisi mtoto wake, wengi, lakini huwa wana pewa onyo kabisa na kuambiwa sio nzuri kiafya, ni kitu kibaya sana. Sasa kama kwa mtoto na mama inakuwa vile, je kwa binti na binti inakuwaje? Of course kiafya, lakini pia kwa upande mwingine ndo hivyo, inakuwa si jambo zuri la watu, lazima wawatafsiri vingine kama hivi ambavyo vinaendelea. Huyu anasema kwamba wabongo kwa kuigaiga vitu, basi hapo wanajiona wazungu kubusiana hivyo. Mwingine akasema wanawake wengi wanadai wanaume wanawazingua na suluhisho lao kubwa ni kufanya hayo mambo. Kikweli dunia haiwezi kuisha kisa tu bongo wana hivyo. Ni comment ambayo imeshiba kweli kweli. Wanasema Baba Levo anafurahia sana. Angasema amekuumiza. Mwingine akacomment akasema kwa kweli ndio maana wanawake wengi wanakosa hamu ya hivyo kwa sababu tu wanafanyaga mambo kama hayo. Anasema umekuza mambo kweli, keki kubwa sana hiyo na kila mtu kameza alichoking'ata. Yani kwamba anatetea sasa, anakuambia kwamba ile ni keki ni kubwa ambayo alikuwa wanalishana, kwa hiyo asingeweza kumpa yote Lulu Diva, kwa hiyo ikabidi wafanye vile ili kila mmoja ale nusu. Kwa kile ambacho nimeking'ata ndo mimi nakiingiza kwenye mdomo wangu. Ile ingekuwa wameshare in term of romance ile kabisa kabisa, wanabadilishana vya ndani vya huku vinakwenda kule, vya kule vinaenda huku, ndio ingekuwa ni hatari zaidi pengine. Huyu anasema lakini hii kali, mi nimesikia kichefuchefu, nyie kulishwa keki mdomo kwa mdomo yataka roho ujue, unless umemshiba mtu sana ndo unaweza fanya hivyo. Huyu akasema kwamba anyway, vingine havisomeki kutokana na kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi hapa. Huyu anasema uwashukuru sana maana ndo anakupa ugali bila kuwaongelea utakula wapi. Huyu anasema kwa kweli wanachokifanya si sawa, msanii ni kioo cha jamii. Haya sisi jamii tunapata nini hapo? Ndo mara papo mtoto akashika simu akawa anatazama hivyo. Sababu hata mtoto wa kidato cha ngapi, cha pili, cha kwanza, la saba, la sita, la ngapi, sometimes wanashika hizo simu alafu wanakuja kukutana na hiyo video hapo. Nadhani wanajifunza nini na watatamani kwenda ku practice huko, labda kuona kwamba haya mambo yanakuwaje mwisho wa siku inakuwa tunaanza kupunguza idadi ya watu. Wewe anasema sawa, tukubaliane Mange ni mbea, lakini kuna sheria za nchi pia, vitabu vya dini vinakataza. Upande mwingine jamani, watoto wetu wa kule shuleni na vyuoni hawasomi tena, ndio kazi inaendelea, tuwaombee sana kwa kweli. Mwingine anasema wacha tu wa enjoy, life is too short. Jamani, anyway, haya ndo mambo yanayoendelea. Anasema kwani kulishana keki kwa staili hiyo wameanza wao, au kulishana keki hivyo ndo uwashutumu kuwa wanajihusisha na jinsia moja? Bado sijakuelewa. Anasema kiafya sio nzuri kulishana kwa mdomo tena hadharani. Hongera Mange kwa kukemea uovu. Wanasema huu ujinga sijui ni wa wapi, nimemind eti kioo cha jamii cha kwa wengi sana hapo. Wanasema ila we una shida, we unasemaga haki za binadamu, hata ushoga haki za binadamu. Sasa hapo cha ajabu nini? Kama ni hivyo Marekani hayo mambo amna. Unaona, wengi sana wali comment hapa kuweka maoni yao, lakini issue ambayo imeonekana ni sawa ni huko nje. Je, tamaduni zetu hapa Bongo zinaruhusu? Ukizingatia ninyi kioo cha jamii, watu wengi sana wanawatazama, wengine hawawezi kulala bila kutazama kile ambacho kimetokea. Sasa pengine papo ni Mtoto mwanafunzi akaja ikatazama hapo, kwa ni vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri kabisa na huwa vinakemewa sana. Sasa hiyo Mange amepigilia misumari kusema kwamba yeye anazungumzaga ukweli, na kama alizungumza uongo basi mthibitishe wenyewe hapo vitu ambavyo vinaonekana. Hawa mabinti ama wanawake hawa ambao ni vioo vya jamii wanalishana keki ki mdomo mdomo kindege ndege. Hiyo ina tafsiri gani? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.